Rapa mkongwe kutokea hapa nchini Tanzania ambaye ni Yesaya AY hana ugeni sana na muziki wa Kenya. Ameshashirikiana na wasanii husika kutokea 254. Ameshafanya kazi na producers wa Kenya, lakini pia hata directors wakubwa kutokea nchini Kenya. Kiufupi, AY ni miongoni mwa wale wasanii ambao way back walishatengeneza linki kati ya muziki wa Tanzania pamoja na Kenya kwa ushirikiano. Ameshashirikiana na watu kama kina Sauti Sol, Avril, Amani, Jaguar na wasanii tu wengine wakubwa ambao kupitia hizo linki, yani kwenye kombo za kimuziki, wakafanya makubwa, ikamwongezea kitu AY, lakini pia wasanii ambao walipata nafasi ya kushirikiana naye wakatambulika kimuziki kwa hapa nchini Tanzania pia. Kwa sasa tunasubiri kwa hamu sana EP ya msanii aitwaye Naiboi kutokea nchini Kenya ambao tayari amesha reveal jina EP hiyo ambayo inaitwa Hotel, na bado tunasubiri tu kuona tracks zitahusu ngapi, lakini kwa sasa ameanza kureveal baadhi ya artists ambao watahusu kupitia EP hii ambayo inatoka Oktoba 29. Hiyo itakuwa ni siku ya Ijumaa, na kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameachia picha pamoja na majina ya wasanii ambao watahusu kupitia EP hii ya Hotel. Amemweka hapa Truth, huyu ni msanii wa kike kutokea nchini Kenya, Arrow Bwoy, msanii huyu pia kutokea nchini Kenya, na Femi One. Hao ni wasanii watatu kutokea nchini Kenya ambao watapatikana kupitia EP hii, na msanii pekee kutokea nchini Tanzania ambaye amereveal mpaka sasa ni AY ambaye ni Yesaya. Miongoni mwa kazi ambazo ziweza kuweka historia kwa kutoka hivi karibuni tu miaka mitatu ambayo imepita ni single ambayo aliifanya na Nyashinski, single inaitwa More and More, and now anapatikana kupitia hii EP ya Naiboi. Bado tujajua ni single ipi ambayo atahusu, but get well for some magic Hotel EP kutokea kwa Naiboi, humo ndani AY, Femi One, Truth pamoja na Arrow Bwoy. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.